Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dr. Joseph Hera.
Dr. Joseph, karibu.
Ndiyo, mimi ni mtaalamu wa magonjwa ya mifugo, nafanya kazi Botswana.
Ndio. Unaishi Botswana, unafanya kazi huko?
Botswana. Ndiyo.
Ndio.
Nimeingia hapo Alhamisi wiki hii pamoja na mke wangu ambaye yuko hapa, ambaye ndiye alinitambuliza katika madhabahu hii.
Ndio. Yuko wapi?
Yuko ndani hapa.
Mwambie njoo mpenzi wangu.
Karibu mama.
Yeah. Yuko wapi mama? Haya.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo mawili aliyonifanyia.
Ndio.
Ya kwanza ilikuwa imeshatolewa tayari na binti yangu yuko hapa Mariam.
Yuko wapi?
Yuko Mariam, yuko pale.
Mariam njoo. Endelea.
Alitoa ufafanuzi na hii ya kwanza. Mimi nilikuwa mwaka jana Julai nilipata ugonjwa wa uviko 19 ya severe COVID.
Corona.
Ilikuwa kwenye terminal stage.
Ndio yule pale kwenye kitanda.
Ndiyo, niko pale kwenye kitanda pale. Nilikuwa intensive care unit kwa wiki 6.
Wiki 6.
Ya pale nilipokuwa nimelala nilikuwa sitambui mtu, nilikuwa nimepoteza fahamu kabisa.
Ndio.
Na oxygen saturation ilikuwa chini ya 70.
Aha.
Kwa hivyo it was very critical.
Ndio.
Sasa huyu binti yangu Mariamu alipiga video call akaongea na nurse wakati mimi nipo kwenye intensive care unit.
Ndio. Aha.
Akasema naomba niongee naye. Wakamwambia haongei kabisa, hatambui mtu yeyote. Akasema mwambie tu ita Mariamu. Akaita hapa, lakini mimi
Kusikia.
sikuweza kusikia. Sasa baada ya hapo nikaanza kuita Mariamu, Mariamu. Sasa nikifikiria kwamba yuko mule ndani ya hospitali.
Ukaanza kuita.
Nikaanza kuita Yesu, Mariamu, Mariamu. Basi wakasema hayupo hapo. Okay, sasa yeye akatuma hiyo mafuta ya upako pamoja na maji.
Ndio.
Kwa hivi mke wangu akaomba ruhusa kwa madaktari, wakamruhusu kuja kuniona kule kwenye nani nilikokuwa nimelazwa. Kwa hivi akaingia na yale mafuta, akaniombea, akanipaka mara ya kwanza, akarudi.
Aha.
Akafika tena, akawapigia simu baada ya siku mbili tatu, akasema anaendeleaje huko? Akasema sasa hivi anazungumza, anaweza kuelewana na daktari. Akafika tena,
Akakupaka.
akanipaka tena, ndio nikapata nguvu zaidi. Hata ile oxygen saturation ikawa imepanda inakwenda kwenye 90, 95, almost inafikia saturation.
Aha. Ndio.
Kwa hivi hatimaye hapo sasa, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa muda mrefu sana mle kwenye hospitali, na palikuwa, kwa sababu wakati huo ulikuwa ni ule ambaye imefika ile strain ya Delta ambayo ilikuwa ni very very fatal strain.
Ndio.
Kwa hivi ikabidi mimi niachie chumba kusudi na wengine wapate nafasi.
Upate nafasi.
Mimi sasa nikawa napelekwa sasa kwenye home care na ile oxygen machine. Bahati nzuri mke wangu ni nurse. Kwa hivi nimeenda nyumbani, nimetumia ile wakati huo nilikuwa huu mguu nilikuwa siwezi kusimama kabisa. Siwezi kabisa kusimama. Ulikuwa uumi lakini ni mzito. Siwezi kutembea kabisa.
Ndio.
Kwa hivi nyumbani akaendelea wakati niko sasa kwenye home care akaendelea kunipaka hayo mafuta pamoja na sala kila siku. Kila siku tulikuwa tunashiriki hizi maombi yale ya saa 3.
Maombi ya usiku. Ndio.
Yeye alikuwa hata wiki zote 6 wakati mimi niko nimelazwa, yeye actually alikuwa anakesha sitting room, yanafuatilia maombi full time.
Anafuatilia maombi.
Namshukuru sana Mungu. Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa, pandeni hapa juu. Panda hapa juu. Mungu akupe watu wa kusimama na wewe wakati hali fulani haiko sawa, watakaosimama kujiconnect na maombi kwa ajili yako. Umefurahi?
Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Unamshukuru Mungu kukupa mke mzuri.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Asante. Asante.
Nani mtenda miujiza? Na mpaka sasa ukawa mzima.
Nikawa mzima, nimepima sina COVID. Nina ushuhuda wa pili.
Tuambie.
Ushuhuda wa pili, mimi nafanya ile kazi nafanya kwa mkataba.
Kwa mkataba
Kwa mkataba ni shirika la mifugo duniani, World Health Organization.
duniani. Aha.
For Animal Health.
Ndio.
Sasa nili apply kwa sababu contract yangu iliisha mwezi Februari mwaka huu.
Ilikuwa imeisha.
Ndio nimeisha. Sasa mimi niliandika maombi 12 kabla sijapata COVID.
Ukaandika.
Nikaandika maombi 12 mwezi wa 5. Nimtumia huyu marehemu akaleta hapo.
Ulileta hapa.
Yes.
Amen.
Nikasema kwamba katika ombi la kwanza lilikuwa kwamba nipate mkataba mwingine.
Aha.
Yeah. Sasa wakati Desemba, wakati nipo sasa kwenye convalescence ya kuumwa, nikapewa majibu ya ile barua negative kwamba wame turn down ule mkataba haukuwa nani renewed. Nikasema hiyo, nikasema mimi siamini kwa Mungu ambaye namfuata wa Arise and Shine cannot do this to me.
Amen.
Hii si ya kwangu.
Hii sio yangu.
Yeah. Nikasema hiyo sio yangu.
Aha.
Kwa hivi nikapokea ile barua as usual. Tukawa tunaendelea. Kwa hivi contract ikamalizika tarehe 28 mwezi Februari. Alafu mwezi March wakanifanyia party kubwa sana Ya kuniaga, yes.
Ya kuaga.
Wakaniaga, nikasema okay, nikamwambia nani CEO kwamba nitakuja nikuage ofisini rasmi one day kabla sijasafiri kwenda Tanzania. Kwa hivi Jumatano wiki iliyopita ndio nilikwenda ofisini kwake kumwaga. Sasa tumeongea, tumeongea, hatimaye akaniambia World Organization for Animal Health wame disapprove yule nomination Mswana ambaye walimpeleka.
Waliompeleka.
Waliompeleka. Wasema the only person ambaye una qualify ni wewe bwana. Kwa hivi tunaomba urudi.
Wakasema tunaomba urudi.
Ndio.
Watakutafuta kwa jina la Yesu. Aha.
Yeah, kwa hivyo nikawaambia kwamba mi sina tatizo kwa sababu na nini kwamba inabidi mtu ambaye ana understudy lazima awe PhD holder kama mimi.
Okay.
Sasa nani yangu sasa hivi ndio ni huyu Mswana ni mdevelop aki qualify then na aki meet other conditions then wanaweza kama absorb katika ile position ambayo mimi na occupy sasa hivi.
Okay. Ndio.
Kwa hivi namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Kibali kiko juu yako.
Yeah.
Pigia Yesu makofi. Usihofu wewe, beba picha ya imani moyoni mwako.
Fear no, just carry an image of faith in your heart.
Baba mwema mtakatifu, asante kumponya mwanaume huyu na familia yake. Asante kuwapa furaha familia yake kwa kumponya. Asante kubariki maisha yake na leo anakushukuru na kutukuza. Asante kumpa kibali cha kuendelea na kazi. Na achilia baraka juu yako mwanaume na familia yako na mkeo na watoto wako. Pokea double favor. Nenda kazidi kufanikiwa. Nenda kampe Mungu utukufu. Mwanamke, figo, unataka Mungu akuponye pia.
Ndio.
Mungu anakuponya na wewe.
Asante.
Kama ulisimama kwa ajili ya mumeo, na Mungu anakuponya na wewe.
Asante.
Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Asante kwa ajili ya imani uliyoweka ndani yake. Kuanzia sasa figo zako zimekuwa mpya na umepona. Natangaza uponyaji juu yako. Amen. Tayari figo nawezi kuwa na mawe.
Zina mawe.
Unatakaje?
Naomba kupona.
Haya, umepona. Minya sasa. Minya vizuri.
Hamna.
Hamna tena.
Yes.
Nenda kwa amani.
Asante.
Mama, nenda kwa amani. Haya.